Anauliza swali lizuri kweli linalohitajika, watu wengi wamedomkia kwalo. Ustadhi wetu mpendwa Aba Muhsin Hussein, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah akubariki na kuhifadhi Sheikh. Kuna swali lisemalo hivi: kama jinsi tunavyofahamu hali za nyumbani kwetu kule, kuna watu ambao wanafikiria kuchukuana katika njia ya kusozana hivyo, hakuna ndoa kati yao. Wakawa ni kuhitajia kuja kupanga nyumba mathalan kwangu. Je, ninasi kuweza kuwapangisha? Kwa sababu hakuna ndoa kati yao, inakuwa wanazini, na mimi kuwapangisha sinakuwa ni kana kwamba ninawapatia sehemu ya kuendelesha zinaa yao, na inakuwa ni kuwasaidiza katika ule uovu. Na Allah anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Sasa vipi hapo shekhe, hukumu ya yule mwenye kumpangisha mwanaume au mwanamke ambaye si wenye kuwa katika ndoa, sichangii katika ile zinaa yao? Ndio swali langu hilo. Allah akubariki.
Bila shaka mtu mwenye akitoa mchango wa jambo la kheri na yeye ana thawabu ya jambo la kheri lile, na mtu akitoa mchango wa jambo libaya na yeye ana mchango wa jambo libaya lile, anapata madhambi bila shaka. Ukimsaidia mtu jambo la kheri unapata thawabu, na ukimsaidia mtu jambo libaya unapata dhambi. Dalili ziko nyingi katika hili la Qur'ani, hadithi sahihi hata dhaifu ambazo zinapewa nguvu na zinapigwa jeki na zile sahihi. Ama dalili za jambo la kheri, ukimsaidia mtu, ukampiga mtu jeki kwenye jambo la kheri unapata thawabu. Tutosheke na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi hasan au sahih, aliposema adalu ala alkhairi kafailihi, mwenye kumdalilisha mwenzake kheri kana kwamba amefanya na yeye. Ukimwelekeza mtu jinsi atakavyosali, basi akisali na wewe kana kwamba umesali. Ukimwelekeza mtu dua ukamfundisha, akiomba kana kwamba na wewe umeiomba. Ukimpa mtu nasaha jinsi atakavyofanya jambo lizuri, swaumu, kuwatia wazazi, kuunga udugu na vinginevyo, kila akifanya na wewe umefanya. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ana ujira mkubwa sallallahu alaihi wasallam. Kila mtu katika huyu umma akifanya jambo la kheri, Mtume ana fungu lake sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hiyo kaiandika al-Imam at-Tahawi kwenye kitabu chake Mushkilul Athar. Ama dalili ya pili ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha, atakaye onesha njia nzuri kwenye Uislamu anapata ujira wake, wa ajru man amila biha ba'da, na ujira wa atakayefanya, atakayemfuatilia. Yani maana hapo hukusema, ulifanya tu watu wakakuona kitu unafanya na wenyewe wakafanya, unapata ujira wao na hujawaelekeza kwa maneno yako, kwa vitendo tu. Min ghairi an yanqusa min ujurihim shay, nyote hamtopunguziwa lolote. Sio kusema tu kama wale wanafanya unapunguziwa wewe, nyote mnapata kamili. Waman sanna fil islami sunnatan sayyi'atan kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ba'dihi min ghairi an yanqusa min awzarihim shay. Na atakayeonesha njia mbaya anapata dhambi zake na mizigo yake na kila atakayefanya. Kwa hiyo wewe ukiwa na nyumba yako ukapangisha wazinzi, ukapangisha walevi, ukapangisha wanamuziki, na wewe una fungo lako. Japokuwa mimi sisikii muziki, japokuwa mimi si mlevi, una fungo lako lizuri likavu. Bali hata kwenye Qur'ani Allah amesadikisha hayo. Nakumbuka aya mbili. Aya ya kwanza katika sura An-Nahl, liyahmilu awzarahum kamilatan yawma al-qiyama wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm Ili wabebe mizigo yao iliyokamilika siku ya Kiyama na mizigo ya wale waliowapoteza bila elimu. Kumpoteza mtu unabeba mzigo wake. Katika kumpoteza mtu ni kumrahisishia njia za kupotea. Unampa chumba, unampa geto, mtu ajivinjari na asiyekuwa halali yake apate kitu azini, unapata na wewe madhambi. Au unampa mtu geto anakuwa anasikia mziki, pata mtu geto anakuwa akienda kulewa anakuja kupumzikia kwenye geto lako au kwenye chumba chako, unapata dhambi. Qur'an ndio inaelekeza hivyo. Na kwenye Suratul Ankabut Allah akasema, wala yahmilunna athqalahum athqalan ma'a athqalihim, na watabeba mizigo yao na mizigo ya wale ambao walikuwa pamoja nao kwenye madhambi. Wala yahmilunna athqalahum, watabeba mizigo yao, wa athqalan ma'a athqalihim, na mizigo ya kwao pamoja na ya kwao. Yaani ukiwa na mtu kwenye uovu ukamsaidia uovu, ukampa mtu ukampangisha anafanya madhambi, basi na wewe unabeba mizigo ile. Hiyo ni Qur'ani, Sheikh. Mtu kwenye hadithi anasema haya hadithi dhaifu na nini na nini, akapiga chenga akarudi. Sasa Qur'ani chenga yako iko wapi? Na huenda acha tuongeze hadithi dhaifu ambazo zimeshapewa support na hizi zilizotangulia, maana zenye ziko wazi kiasi fulani. Katika kitabu cha Mishkatul Masabih kaandika baadhi ya hadithi zinatishia usalama. Al-Imamu Abu Abdullah At-Tibrizi kaandika hadithi zinatishia usalama humo, miongoni mwazo ni ile hadithi ambayo kainukuu kwa Abi Said na Ibn Abbas, eti Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, man wulida lahu waladun falyuhsin ismahu wa adabahu, atakayeruzukiwa mtoto ampe jina lizuri na amadabishe, amleye. Fa idha balagha falyuzawwijha, mtoto wake atakapobaligh amuoze. Fa in balagha wa lam yuzawwijhu, ikiwa mtoto wako atabaligh, atakuwa tayari shakuwa mwanaume anahitaji mwenzake hukumuoza. Fa asaba ithman, akaingia kwenye zina. Fa innama ithmuhu ala abihi, baba ndo ana dhambi, baba ndo ana dhambi. Hii hadithi alipokuwa anaisherehesha Al-Imamu Abu al-Hasan Al-Harawi Al-Qari akasema haya maneno haya eti fa innama ithmuhu ala abihi ay jazau al-ithmi alayhi litaksirihi wa huwa mahmulun ala az-zajri wat-tahdidi lilmubalagha wat-ta'kidi. Baba anapata madhambi kwa sababu analipwa kutokamana na upungufu aliofanya wa kutomuozesha mtoto wake. Kisha kanukulu kwa al-Imamu Tibi, anasema Imamu Tibi, jazau al-ithmi alayhi haqiqa, baba anapata madhambi ya zina kwa uhakika kabisa, wala si kwa majazi. Wadalla huna alhasru ala alla ithma ala alwaladi, na hii hadithi inaonyesha kwamba mtoto hatupata dhambi kwa sababu dhambi ni, hadithi inasema dhambi ni kwa baba yake, inaonekana kama mtoto hapati dhambi. Anasema al-Imamu Tibi, mubalagha, hiyo ni kuzidisha tu, li'annahu lam yatasabab lima yatafada waladuhu min man asabahu al-ithm, ni kuzidisha, lakini madhambi yote wawili wanapata, madhambi yote wanapata wawili, kwa sababu yeye hakusababisha mtoto wake afanye khair. Sasa hapa tuzingatie, ikiwa kwamba baba unapata dhambi kwa kutomuozesha mtoto wako, unaanza kwa mtoto wako labda yuko mbali na wewe, au mtoto wako hataki kuoa, labda mtoto wako ni mkorofi, au mtoto wako mzinzi, au labda umezubaa kiasi fulani, umeghafilika. Wa ila ukiwa kama uko na udhuru wa kutomwezesha mtoto wako inasikilizika. Hadithi inazungumzia ikiwa kama wewe ndio ulifanya upungufu unapata dhambi. Tena hapo kuna ugumu, kuna wakati unaweza kupata kaugumu kwa kumwezesha mtoto wako kuoa. Vipi kwa yule mtu ambaye ana nyumba kabisa na wakaribisha wazinzi wawili?
Kana kwamba na yuko na zini. Bila shaka ukimpa mzinzi nyumba yako kampangisha, kana kwamba naona zini. Kisha akaongeza hadithi nyingine, na hii hadithi alitaja hata Imamu Ibn Qayyim Jawziyya kwenye kitabu chake Tuhfatu Al-Mawdud biahkami al-Mawlud, ameitaja hadithi kwa watu wanapata watoto hawaozeshi. Kisha kwenye Mishkatu al-Masabih pako hadithi nyingine anukuu kwa Umar ibn Khattab na Anas bin Malik, inasemwa fi Taurati maktubun, katika Taurati imeandikwa man balaghat ibnatuhu 12 sana walam yuzawijha faasabat ithman fa innama dhalika alayhi, rawahu al-Bayhaqi fi Shu'ab al-Iman. Yule ambaye inaandikwa kwenye Taurati kwamba yule ambaye atakayekuwa na binti akaeneza miaka 12, binti yule, ukiwa na binti akaeneza miaka 12 haukumuoza akapata akafanya zina, akazini, dhambi ni kwako wewe wali baba. Alipokea Imamu al-Bayhaqi. Na hii ndio siri inapatikana kwa Waarabu kuozesha mabinti wao bado wangaliki wadogo mapema. Walijua hadithi hizi. Ndio maana hadithi hii alipokuwa akisharehesha Abdul Haqi Ad-Dahlawi Al-Hanafi akasema fihi istihbabu tazwij bimujarradi wusuli zamani albulugh fa innahu ahsanu wa ahfadhu. Katika hadithi hii pako dalili kwamba inapendeza, ni sunna kumwozesha binti au kijana anapobaligh tu, akishabaligh muozeshe, kwa sababu hilo litamhifadhi na litamlinda na uchafu wa zina. Akishabaligh tu, kama ni kijana akishafika miaka 15 خلاص muozeshe. Kama ni msichana akishafika miaka 12 akabaligh خلاص. Lakini leo tunaoa tushafika 30 40, tunaolewa tushafika 30 40, tunazaa watoto wanakuwa kama wajukuu vile. Unakuwa mpenda mtoto wako sana, wakimgusa tu, wakimkaripia unaumia, unaumia mpaka roho inakunjamana, roho inakunjamana. Wallahu almusta'an. Kwa hiyo ikiwa kwamba unapata madhambi tena, anza kwa mtoto wako, binti yako yuko mbali kidogo na wewe na nini, labda umempigia simu kamuita hataki kuja na nini, kazini unapata fungo lako. Vipi mtu ambaye unampa nyumba sasa, unampa nyumba? Na ndio maana utakutana watu wa zamani walielewa hili, wakawa wanaweka, yani maana yake wanajitahidi kuwaweka watu mbali na zina, mbali na zina. Allah akasema wala taqrabu zina, usikurubii. Sasa wewe ukimpa mtu nyumba, hapo ni kurubia, unashikilia kama umezini. Kwa hiyo naangua nanga nikitoa ushauri tu, uwe mapema, tuozeshe mapema wa binti zetu na wasichana wetu. Yakunu fuqara yughnihimullah, wakiwa ni mafakiri Allah atawatajirisha. Hawa wawili waliokuja kupanga wamesozeshana, wafungishe ndoa wao mwenyewe. Mtafute babake na mtoto mwanamke waozeshe. Akikataa tafuta imamu waozeshe, wape nyumba, hali ya kuwa ni mke na mme, hapana ni wenye kusozeshana. Ulama wa zamani walikuwa wanaoa mapema. Muhammad ibn Wahhab nanukuliwa alioa na miaka 12, Muhammad ibn Wahhab. Na hiyo ndio ada ya Waarabu mpaka kwa leo na Wasomali. Watu wote ambao wanaishi maisha ya Kiislamu ni hivyo, lakini watu ambao wameathirika kwa maisha ya Kikristo ya wazungu, wao hawaoani mapema wala hawana noma kumpa mtu mzinzi nyumba anazinia humo. Na mimi nakumbuka mmoja katika mama zetu ambao tunazania kheri, aliyekuwa nyumba yake hampi mtu mpaka awe shaoa, bali akazidisha, simpi nyumba yangu mpaka shehe, kwa sababu ambaye sio shehe atasikia mziki, huenda atasikia taratibu saa ya kulala. Sasa akawa anampa nyumba yake shehe tu. Tunamshuhudia imani yule mama na tunamuomba Allah amhifadhi na ampe mwisho mwema na amuingize peponi. Maana tumemshuhudia aliwapa tu nyumba zake mashekhe. Kama sipati wa shekhe, mimi siwapi nyumba zangu, simpi mtu nyumba yangu kama sipati shekhe. Akawapa baadhi ya watu nyumba yao ambao tunawajua katika elimu, Wako vizuri, walillahi alhamd, wallahu alam.